What's up my people, ayopoko fresh kabisa popote ulipo. Siku ya leo bwana, nimepata simu, okay? Simu yenyewe imepigwa na mshambenga fulani ambaye hafahamiki kwa majina, lakini usichokijua sawa, tunaelewa kuwa kapo ya Huba pamoja na Rich ni kapo ambayo imeongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii. Wana baadhi wakidisi kuwa ule ujauzito sio wa Rich. Rich mwenyewe kuna exclusive baadhi alidai sio kwake, mara ni wa kwake. Huba mwenyewe anashindwa kumtaja, exclusive zingine anamtaja. Lakini simu ambayo ilinikuta mahomu siku ya leo ni simu ambayo ilikuwa na ujumbe fulani kuwa wawili hawa wapo maeneo ya H ya kwanza, na leo nitaishi nao, okay, tuwasikilize hawa wana wapo humu ndani nini wanapata pata food sijui nini. Hey. Aha, kama unaopata kuona nini, naona roho ndo zimeenda, itakuwa washatoa order nini vitu kama hivyo, utakuja wazi wazima
Sakatongo umeanzaje sasa blaza?
kama kama oya mimi vipi mzangu, kama kama, lakini naona msosi nini hapa leo tunaupiga mwingi mwanangu.
Umetokea wapi? Ah, safi tu. Mimi nakushangaa. Ah, mnasema umetokea wapi kwanza?
Shemeji, dada, habari?
Nzuri.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Shwari.
Bwana, leo hawa majamaa tunapiga nao story hapa tuli tuli. Mzee wangu mimi sinaga mbambamba nyingi sana, so na mimi tutaongelea issue za mziki zikoje nini vitu kama hivyo, au sio? True music ya jambo lakini.
Hawajambo.
Bwana Rich kama Rich umefanya vizuri sana. Adui inaenda vizuri kwenye mtandao wa YouTube, au sio?
Kweli enda vizuri lakini blaza mimi nakushangaa. Kwani ulijua kama
Subiri. Subiri tupige exclusive, nichukue paka kiti kabisa, au sio bwana? Nichukue kiti hapa nini tupige story na hii kapo 2023 ambayo inazua mambo mengi.
blaza unazingua blaza.
Zingwaje rafiki?
Blaza unazingua.
Mishe vipi lakini?
Umetokea wapi kwanza?
Unajua nini? Ngoja nichungulie. Wao unajua washambenga nini wana zile darubini zile.
Ah, blaza mimi mwenyewe nashangaa. Aliyekudokeza ni nani?
Hamna aliyendokeza mzee wangu, sema nini? Mimi nawaheshimu sana.
Sasa
Alafu wake up mimi naikubali. Naona mnapata nini chochote kitu nini, tuendelee.
Ah, blaza wa.
Nyie wananicheka wakati sio nakula jo. Itabidi na mimi nile bwana. Unaona semaje?
Ah, kawaida.
Wa Rich, tuongelee kwanza issue ya muziki wako nini, labda wakati unaachia kazi ya Adui, sawa? Tuelewa audio ina muda kidogo kwenye mtandao wa YouTube. Kwa nini ulichelewesha video?
Oh, chukua kwanza roho hapo. Oh, ilikuwa ni hivi, yani nilichelewesha kuachia video kwa sababu kuna mambo kidogo alijiingilia kati ya kifamilia, kwa hiyo nikaona niende taratibu. Baada ya management kuniruhusu ni nani niachie video, ndo nikaachia video yenyewe. Ndio.
Lakini leo nimewakuta na shemeji yangu hapo, kinachoongeleka kitaa kipo sahihi kuwa mtoto wetu anayekuja hapo njiani ni wa kwako.
Ndio ni ya kwangu.
Ni wa kwako.
Ndio.
Lakini before kupitia media sawa, ulikana na kusema kuwa haujui kitu kama hicho. Why?
Poa, huyu ni mwanamke au ni mwanaume?
Mwanamke.
Vizuri sana. Huyu ni mwanamke. Pia alikuwa ni mwanamke ambaye yuko nyumbani kwao. Na mimi ni mwanaume. Mimi nina mke na mtoto mmoja. Kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa yupo nyumbani kwao, ilikuwa ni vigumu sana mimi kuamini hilo kitu. Lakini kwa sababu ya mimi na yeye tunaelewana, moja mbili tatu kaeleweshana vitu kama hivyo. Nikaja kuamini kweli damu ni ya kwangu. Kwa hiyo hakuna ubishano wote ule wala yani tuseme hakuna mbinde mbinde yoyote wala porojo porojo zozote.
Porojo porojo.
Kabisa, yani amini blaza.
Labda tukiongelea kwa upande wa shemeji ambaye yupo nyumbani pale nini, hizi taarifa baada ya kuzipokea hajawasha moto kweli mzee?
Unajua kitu kama hicho kwa mwanamke ambaye nimeshamuoa, ambaye aliyopo nyumbani kwangu, tuseme ndani mwangu, lazima achukuliwe kitu kama cha hasira au kujisikia vibaya au kupanic, lazima hicho kitu kiwepo.
Yeah.
Sema nilimuelewesha kwa sababu ni mwanaume, nikamwambia kitu kama hicho, nikamuelewesha moja mbili tatu, akawa amenielewa. Mpaka sasa hivi yeye huyu hapa anaongea na bi mkubwa wake vizuri, wanaongea vizuri tu blaza.
Bi mkubwa wake. Lakini nilivyofika nyumbani kwao Huba, sawa, naamini kuna swali ambalo umeniuliza kuwa hizi taarifa nimezitolea wapi kuwa mko hapa. Umeniuliza swali kama hili, nimejuaje mko hapa? Sawa.
Nilikuuliza kweli.
Yes. Kabla ya kuja hapa ni asubuhi ilikuwa kwao bimdada ambaye ni binamu yangu huyo Huba, sawa. Lakini nikawa nimefika pale nikaulizia utaratibu, bimdada yuko wapi, 1 2 3 hivi na hivi. Akaniambia no, Hayupo, ametoka kidogo. Nikawa nimechukua simu kumpigia. Nilivyompigia hajapokea yeye, umepokea wewe. Siku hizi unakaa na simu yake.
Hamna, mimi sio kwamba naishi na simu yake. Ila majuzi kati hapa nilikuwepo nyumbani kwa sister yake, nilikuwa nimeenda kumwangalia nimjulie hali. Lakini
Kwa hiyo unafika paka nyumbani kwa dada.
ndio
Wewe kule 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 unafahamika kuwa wewe ndo baba.
mimi nafahamika, lakini nilifika kule kwenda kumjulia hali. Sema usiku tayari ulikuwa umeshaingia, ilikuwa tayari mida ya saa 3 saa 4 simu yangu ilikuwepo imezima. Nikamwomba simu yake hii ndogo, maana ana simu kubwa ana macho matatu. Nikamwomba simu hii ndogo kwamba inisaidie hata tochi kufika nyumbani, maana ukiangalia umbali wa kwao na nyumbani yani kuna umbali sana.
Kuna eneo kubwa.
Ndio.
Lakini kuna zile tetesi ambazo zilienea kitaa, sawa, kuwa wewe na Dogo Zuu mnatoka kimahusiano nini nyinyi wapenzi kopo.
Na kwanza Dogo Zuu tuseme tumezoeana naye sana.
Kwa nini?
Dogo Zuu ameingia Kirui, amepokelewa pale Kirui, amenikuta niko pale. Na mimi mpaka nikafikia kutoka Kirui.
Ni kwa ajili yake.
Sio kwa ajili yake, alikuwa yuko pale.
Ni kwa ajili ya Huba. Baada ya Huba kuingia True Music akakushawishi toka Kirui.
Kwanza mimi bado nipo Kirui. Nilikuwa sijajuana na Huba. Sema ndio alikuwa ananijua. Kipindi hicho alikuwa bado hajajulikana, maana alitokea Team Sreka alikuwa bado hajanijua. Ila alikuwa ananiona tu kwenye TV, tuseme na mimi nimemuoa, ule ambaye nimemuoa ni kama vile tuseme amezoeana naye, anajuana wenyewe wawili. So mimi kipindi nilitoka Kirui nilikuwa bado tuseme sijamjua Huba. Ndio. Kwa baada ya 1 2 3 vitu kama hivyo tulijuana, baadaye ameshatoka kule Team Sreka ndo tukajuana mimi naye. Ila kuhusu Dogo Zuu mimi siwezi nikaongelea hicho, maana nilizoeana naye kipindi alinikuta niko pale Kirui ndo tunazoeana vitu kama hivyo. Ule utani utani nini ulikuwepo, lakini baada ya kutoka kila mtu akawa yupo kivyake, lakini bado naongeaga naye.
Bado naongea naye.
Ndio.
Lakini baada ya kuposti exclusive interview ambayo nilifanikiwa kufanya na Dogo Zuu, sawa, kuna kauli ambayo alidai kuwa mle kwenye, maana nilimtajia kapo zangu nne ambazo kidogo nazielewa, sawa, alafu kwa upande wake atazipokeaje. Alidai kuwa kapo yako wewe na Huba ni kapo ambayo haimpendezi kabisa.
Mi couple ya Rich Kello na Huba mi sijaipenda kivile.
Hujaipenda kivile?
Yeah.
Labda sababu ni ipi?
Kama hawaendani.
Hawaendani.
Yeah.
Kivipi yani hawaendani? Mwanaume ameingia sehemu ambayo sio sahihi au mwanamke ameingia sehemu ambayo sio sahihi?
Pigo za Rich na pigo zake naona kama tu haziendani.
Yes.
Yeah.
Baada ya kutoka neno kama hilo, sawa, kuna wana ambao walimfuata Mbobo akasema, sasa Dogo Zuu anaanzaje kupenda kapo ya Rich Kello na Huba wakati Dogo Zuu alikuwa ni mtu wake Rich?
Oh, tuseme mimi interview nilifuatilia. Kwa nadhani mimi kwanza nitakwambia kwenye interview ile nilifuatilia, kulikuwa kuna kapo ya mimi na Huba, kulikuwa kuna ya Emoda na mke wake, kulikuwepo ya Nyagomeni na Dogo Zuu, pia kulikuwepo na Follow pamoja na Ami Queen. Lakini aliboaga kapo yangu akasema kwamba Rich Kello na Huba hawaendani.
Unahisi ni kwa nini wakati wana kitaa wanadai kuwa aliboa kwa sababu ni mtu wako, sawa? Kwa hiyo kapo yenu yeye hawezi aka comment vizuri, lazima comment vibaya.
Amna, si kwamba eti Dogo Zuu ni mtu wangu. Dogo Zuu amna, sikuwahi kumtongoza Dogo Zuu wala sikuwahi kumuonyesha dalili zote zile.
Aliwahi kuwa mtu wako hapo?
Sema tu kama tuseme kile kitu cha kusema wivu ama vipi, seme mwenyewe kwenye moyo wake alijisikia kuropoka, yani vitu kama hivyo. Lakini unajua blaza, kila mtu ana mtazamo wake. Dogo Zuu anaweza kaongea kwamba kapu ya Rich Kello na Huba hawaendani, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba hapana, Dogo umepiga mwingi, au Huba huyo mtu hutopataga mwingine, au vitu kama hivi. Na maana kila mtu ana mtazamo wake, lakini ule ni mtazamo wake bro. Wewe siwezi nikamuongelea kibaya ama 1 2 3, no. Yeah.
Labda nije kwako Huba, hivi kauli ile kwa upande wako ulipokeaje baada ya Dogo Zuu kunukuu kuwa wewe na Rich hamuendani kabisa?
Mimi nichukulia poa tu, maana yani sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikanitisha sana hapo.
Na hizi tetesi za mtu wako ambaye ni mume wako, sawa, kutoka na Dogo Zuu ulizipata hapo kabla? Uliwahi kuzipata sema?
Hamna, sijawahi kuzipata ila nazisikia. Kwa hiyo yani maamuzi yake mimi siwezi nikamfunga, maana yeye ni wa kiume. Hata nikimwambia aache sitembeagi naye kila anapokwenda. Kwa hiyo mimi siwezi nikamfunga.
Labda kwa upande wa nyumbani nini, kijana kama alivyodai hapo, kuna siku anafika kule kukujulia hali nini, labda pale nyumbani wanampokea kama mkwe au vipi? Maana tunaelewa sasa hivi vijana wa hovyo sana.
Yeah, nyumbani kwetu nampokea kama mkwe kama kawaida. Yeah, hivyo.
In back days ulikuwa unatuficha sana shemeji yetu, kwa nini?
Hamna, sikuwa nataka tu kuyaweka wazi kwa kila mtu hivyo.
Hutaki kuyaweka wazi. Da, hivi wewe na mke wake Rich hapo before mliwahi kuwa marafiki?
Ndio tuliwahi kuwa marafiki sana tu, maana niliishi naye muda mrefu kwa ni hivyo.
First time mnaingia kwenye mahusiano na Rich ilikuwaje? Safari ya kwanza ile nini? Rich mimi bwana, kuzimikia ile kinoma noma.
Aya, safari ya kwanza walikuwa wanakuja kuniona tu nyumbani kama kawaida, wakapanga siku watakuja kunitembelea, wakafika nyumbani, tukapiga story moja mbili tatu.
Ilikuwaje?
Hivyo tu.
Akawa amekwambia mimi bwana ndo hivyo nakupendaga.
Hamna, sio hiyo siku, ilikuwa ni siku nyingine sasa.
Ilikuwa ni siku nyingine.
Yeah.
Alikufuata mwenyewe au alituma mtu? Maana naelewa mimi first time namuibukia mwanamke nilimtumaga dada yangu akanitongozee.
Hamna, alinifuata mwenyewe.
Alikufuata mwenyewe.
Ndio.
Da, tunaelewa kuwa kwenye mahusiano hata kama unampenda mtu kunakuwa na ule ugumu fulani. Mimi sikupendi na nini na nini. Labda ilikuwa ni papo hapo kama umemkubalia au vipi?
Hayo mambo wakosagi, sema tu nilitokea tu kumpenda, ndio maana sikumbania sana kivile.
Na labda lini tutegemee mtaishi pamoja? Kwa nini upo nyumbani na Rich upo na bi mkubwa kule wakati unadai kuwa ninyi wawili ni watu ambao mnapendana? Kwa nini mpo mbalimbali?
Mambo tu hajakaa sawa, ikikaa sawa tutakuwa karibu.
Mtakuwa pamoja na kumlea mtoto wenu.
Ndio. Ndio.
Hivi Rich, ushawahi kujutia maamuzi yako? Yaani ukaamua jambo alafu baadaye ukakaa chini ukalichunguza kwa makini ukaja kusanuka kwa hapa nilikosea.
Blaza, hilo lazima mtu ajutie, lakini kufanana na jambo kama hili siwezi nikajutia, maana mimi mwenyewe ndo ambayo nilikuwa nalitafuta. Kwa nimetaka mwenyewe na akanikuta mwenyewe. Kwa hiyo siwezi nikajutia kwa sababu mimi ndio siwezi nikajutia kwa sababu niliyataka mwenyewe.
Uwezo kujutia.
Vitu kama hivyo.
Hivi tukiongelea issue ya Rich kukataa ujauzito wa Huba kwenye baadhi ya exclusive ambazo ziliwahi kupita before, sawa? Na leo hii nimewakuta mpo pamoja. Hebu naomba tuhakikishie, ukubali wewe mwenyewe kwa mdomo wako, mimi bwana kweli ni 1 2 3.
Kifupi ni kwamba bro, unajua ndo kama vile nilivyokuambia mwanzo. Huyu hapa ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Huyu hapa anaishi nyumbani kwao
Na wewe upo nyumbani kwako.
na mimi nipo nyumbani kwangu mimi tena mimi na
Hapo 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 Rich, mimi nilikufuata vizuri na nilikuelewa vizuri sana. Nataka kumaanisha kuwa kwa upande wako wewe Rich kama Rich, sawa? Hii kauli sitoiongea kwa ubaya. Naongea nini na leo wewe ni mshikaji wangu, wewe ni brother nini, tumeishi sana muda mrefu mimi na wewe, sawa? Kidogo tunaelewana tabia, okay? Hivi siku moja ukija kugundua kuwa wewe hapo ulipo baba yako before aliwahi kukanaga ujauzito wa mama yako, hivi unaweza ukajisikiaje? Kwa upande wako tukiachana na kiumbe ambaye yupo humo ndani, maana unajua videos ambazo zipo YouTube, sawa, hazipotei, zinakaa mtandaoni milele. Unaona, wajukuu watakuja kuona vitu kama hivi. Labda ingelikuwa ni kwa upande wako Rich kama Rich, sawa? Na ndio maana nilikwambia kuwa hii kauli mimi sijaiongea kwa ubaya, ni vile tu nataka nisikie kile ambacho utakachoongea wewe kutoka moyoni mwako. Kwa upande wako wewe ingelikuwa labda mtu ndo anakuja kukwambia, bana wewe hujui baba yako mbona aliwahi kukukana before? Unaona, baada ya mama yako kujifungua nini, baba yako ndo akawa amerudi.
blaza, yani kwa sababu ya swali lako mimi nitakujibu, lakini kwa upande wangu mimi, kwa mtu sio kwa upande wangu, kwa mtu yeyote yule lazima ajisikie vibaya. Na lazima ajisikie vibaya kabisa, maana kuna wengi ambao wanaishi na tuseme wanaishi na mama zao, afu akaja baba mwingine wenyewe hawajui, tuseme huyo baba amewakuta bado angali wadogo na akazoea kwamba huyu ndo baba yetu. Baada ya muda ndo waje waambie kwamba huyu hapa ndo baba yako. Lazima wao wana kile kitu cha kujisikia vibaya sana. Kwa upande wangu mimi tuseme tu, yani tuseme tu ni kitu cha kujisikia vibaya. Lakini sasa kiupande wa Huba sio kwamba eti nilikataga mimba sio ya kwangu. Amna. Lakini nilikuwa bado naongea na mwenyewe mwanamke baada ya kupata hakikisho. Tuseme ile interview ilinikutaga kwa sababu nilikuwa bado mimi na yeye hatujaelewana vizuri. Maana kuna mambo ambayo tulizunguanaga mimi naye.
Baada ya vitu kuwa vizuri nikaamini, na kwa sababu tumeeleweshana kila kitu ikawa vizuri. Ndio maana nilianza kuweka wazi kweli ujauzito wa Huba ni wa kwangu. Ya, ndio vitu ambavyo vilitokeaga. Yaani lazima mtu ajisikie vibaya. Sio kwa mimi tu, wengi kwa mtu yoyote lazima ajisikie vibaya.
Kwa mtu yeyote yule.
Ndio.
Da. Siku ya leo hadi mzee maneno yako kidogo kama amenigusa moyoni.
Kabisa blaza, amini hilo. Amini kabisa. Uamini.
Upo busy sana hapo unachati na Riziki from Kentucky au vipi? Na ni vipi kuhusiana na Riziki from Kentucky ambayo yaani kwenye ngoma zako nyingi sana lazima umtaje mle. Aliisha au vipi? Ana muda basi.
Na Riziki from Kentucky tuseme ni sister yangu, afu tuseme ni shabiki, afu alikuwepo shabiki bado nipo Kirui. Ya, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana ngoma za Kirui. Kwa kipindi tulipiga ngoma ya nani ya Enzele, akamwambiaga Nyago nataka kwenye wimbo huo hiyo audio mnitaje jina langu. Nyago akaja akaniambia kwamba mweke jina fulani. Ya, ndo tukaweka jina la Riziki from Kentucky. Lakini mimi na yeye hamna no hili wala lile, no. Sema ni kama vile fans wa Kirui. Na mimi nimeshatoka Kirui, sijui hata kwa sasa hivi kama ananifuatilia mimi anafuatilia wenyewe. Lakini najua tupo kitu kimoja kwa sababu nina namba yake na yeye ana namba yangu. Yeah.
Huba anapatikana kwenye record label ya True Music na tunaelewa mtu anapokuwa na ukaribu na mke wako ni shemeji yako. Hivi wale wasanii ambao wako pale na waita shemeji kweli, I mean kuwa bofu?
Cha kuwaita wale akina sijui si ndio akina follow? Yeah. Cha kuwaita bofu niona wenyewe sasa kuwauliza vipi nani follow? Naweza nikakuita nani bofu au vipi kwa sababu naimba na dada yangu. Ni kitu cha wewe mwenyewe sasa blaza. Maana mimi siwezi nikaongelea hicho.
Na labda kwa upande wako Huba, sawa, ulizipokeaje zile comment baada ya niseme kuwa baada ya mwamba hapa ambaye ni Rich, okay, kupanda kwenye medias na kukataa kabisa ujauzito? We, hii ilikusound vipi kwenye masikio yako?
Mimi nijisikia vibaya lakini sikuwa na jinsi, ilibidi tu iwe hivyo.
Ilibidi iwe hivyo. Na baada ya hapo nini? Maana tunaelewa baada ya kisirani, sawa, kuna maamuzi sahihi. So unajua hasira nini waga ni mgeni anakuja na kuondoka, lakini maamuzi sahihi waga anabaki ndani ya mtu. Okay? Hey, ilikuwaje baada ya hasira kuondoka?
Niliacha tu atulize kwanza akili yake, maana alichokisema ni ukweli, maana kwanza tulitangulia hatupo sawa, tukawa tumekorogana. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo ilibidi tu aongee hivyo, maana hatukuwa sawa. Yeah, ila nilimwacha atulize kwanza akili yake, alivyotulia ndo nikamwambia akaelewa.
Na baada ya Rich kujitambua nini na kuachana na mambo ya ujana wa hovyo, sawa, kukataa ujauzito na kurudi kwako, labda wewe hii ulipokeaje?
Nilipokea kawaida tu.
Vizuri sana. Na ni lipi unaweza ukawaambia wale ambao wapo mtaani ambao wanaamini kuwa before walikuwa na yale maneno kuwa da, huo ujauzito haufiki popote, yani Huba lazima atoe kabisa?
Yaani kwanza mimi kivyangu siwezi nikatoa ujauzito. Yaani hata aje nani siwezi nikatoa. Haijalishi ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ningezaa tu.
Hata kama angeukataa mpaka leo ungeamua kuzaa.
Ningezaa.
Na wale walimwengu ambao wanaendelea kudisi kuwa da, mtoto ule hana baba bwana, labda walipe la kuambia, maana leo tunakuta na baba wa mtoto hapa.
Mimi sasa nikamwambia tu, yani kama wataendelea kunidisi waendelee hivyo hivyo, maana ukweli naujua mimi na yeye. Kwa hiyo hata wakinidisi na mimi nishapata amani ya moyo wangu, sijali kama kuna kitu ambacho kinaweza kanisumbua sana.
Da, haya mapenzi bwana, mapenzi da, mapenzi muda mwingine uchizi bwana. Sasa hivi Rich haitwi Rich, amekuambia nishapata amani ya moyo wangu. Kwa hiyo sasa hivi bwana, amani ya moyo wangu sawa. Tunaelewa kuwa wapo walimwengu baadhi walikuwa wanadai kuwa Rich ni mtu ambaye anawabadili sana watoto wa kike, na kuna baadhi ya videos, okay, amini kuwa kwenye exclusive baadhi kuna caption ambazo nilikutana nazo kuwa umeongeza nyumba ya tatu, iko poa
Unajua bro, sisi hapa ni wasanii, na msanii kama unataka kujulikana mahali popote pale, yani mahali popote pale ambako ulipo, lazima kwanza msanii ambao una brand.
na brand.
Ukiangalia mimi kazi zangu waga nazifanya kwa muda. Naweza nikapisha muda kidogo afu ndo naachia kazi. Sasa
Na ni kwa nini unapitisha muda mwingi sana Rich? Maana kuna siku tuliwahi kukaa na Mshambenga tukawa tumedisi hivi, msanii asipoachia kazi anapotea kabisa. Yaani akikaa muda mrefu bila kuachia kazi, sawa, anaweza kapotea kwenye game.
Aweza akapotea.
Aweza kapotea.
Kama amejielewa aweza akapotea.
Sasa ni kwa nini Rich wewe una hali kama hiyo, yani hauachii back to back, ukiachia ngoma unakaa kimya kwa muda, ukiachia hivyo vitu why?
Poa bro, mi hata nikifanya mwaka sijajia kazi, lakini jina litakuwa liko pale pale kwa sababu mimi ni mtu ambaye natengeneza brand yangu. Yote ambayo tunayafanya hapa umenikuta humo, kwani ulijuaje kama niko humo?
Mshambenga.
Yeah, kama Mshambenga na alikudokeza kwamba niko humo. Sasa kama yeah, sasa ujiulize kwa nini mlinifuata Mosi, kwa sababu bado jina lipo na brand ipo.
Shambenga ndo aliniambia.
Kapiga hesabu Rich Quellow yuko humu, ndio maana tumekuja kuja moja mbili tatu tujue kwa nini wamekutana na Huba na leo kwa wapata msosi, vitu kama hivyo. Kwa tuseme msanii mtu ambaye anatengeneza caption. Caption, tafuta kitu chochote kile, hata ukimdunga mtu kisu lazima TV zitakuja zinakuuliza kwa nini mdunga kisu. Lazima hivi mimi nikimtunga tuseme nikimdunga tuseme Muda Nyagomeni wakina Follow yote yule, nikimtia kisu tumboni akafa, naweza nikawa nani humu kambini? Lazima skendo zitavuma,
Lazima, yani popote pale kona zote utaongeleka wewe.
ni lazima. Ndio maana nakwambia msanii yule ambaye anatafuta skendo, wewe unajulikana. Hata utoi ngoma ufanye nini ufanye nini. Kuna zile caption za brother nani Nyagomeni aliwahi kuposti siku moja kabla hajaachia ngoma ile ya Sula Mwana, alikuwa amevaa sijui chupi kichwani, akavalia nani ile afa akavalia huko chini kama beseni.
Diria beseni.
Wengi walianza kumtukana, oh Nyagomeni sijui ameshakuwa msazi, oh amekuwa shoga hivi na hivi na hivi, lakini anatengeneza brand yake bro. Yule pale ni msanii ambaye anajielewa, ndio maana anatengeneza brand yake mpaka kaamua kufanya vitu kama hivyo kwenye video ya Sola Mwana. Kwa msanii yule ambaye anatafuta vitu vya kuona zungumziwa, hata kama utoi ngoma ufanye kazi, lakini utafute vitu vya kuwa unazungumziwa, vitu kama hivyo blaza. Ndio.
Na labda kwa kufunga kabisa, sawa? Maana tunaelewa nini ni muda wa kutumia, tumekuja kuwaingilia, okay? Wewe una lipi la kuambia wale vijana ambao wanawakataa watoto? Yaani unajua kabisa ujauzito mimi ni wa kwangu, lakini bado tunaukataa.
Oh blaza, kwanza acha niangalie kamera. Nataka niwaambie hivi. Kataa mtoto pia kubali mtoto. Shida ni kitu kimoja. Kuna wale ambao wanabebesha mimba. Yaani akibebesha mimba unakuta mwanamke kama alikuwepo ni danga au alikuwa hajielewi au mwanamke alikuwa ni kiruka njia, unaona vitu kama hivyo. So mwanamke akija kukuambia kwamba niko mimba yako, usiwe na 100% ya kusema kwamba hii mimba sio ya kwangu, hamna. Chunguza kwanza. Unaona? Maana kuna matokeo au kuna shida ambayo inatokeaga baadaye. Wewe ukikataa mimba, kesho kesho kutwa ule mwanamke akijifungua, unakuja kukuta mtoto amekufanana sijui rangi, kipua kile kile, macho yale yale, unakuja kujisikia vitu vya aibu. Kwa mimba waga inakubaliwa, tunakubali gharamia kila kitu kama tu kufanana na gani sira mwanamke. Hata mama zetu si waga anatudanganya sana. Mama zetu waga anatuficha vitu vingi sana. Hatujui alitoka wapi na baba, hatujui vitu kama hivyo. Cha muhimu waga ni ile kwanza umsikilize kwanza mwanamke, mchunguze, mweleweshane, mkaa pamoja. Yaani mawazo yenu mchangie mawazo, vitu kama hivyo. Kuona washauri tu wasio wepesi sana wakubali mimba. Sinaona wale watu wenye kufanya mwanamke amwambia niko mimba yako, anakimbia anaenda sijui anasafiri anaenda Dar es Salaam wapi Dodoma wapi, vitu kama hivyo. Wale waga sio kwamba tu amekataa mimba au amekimbia mimba. Wale ni wanaume, kwa sababu waga wanakimbia matatizo, anajikuta hapa mimi sina uwezo, acha nikimbie nende hivi. Lakini akirudi hivi anasikia mwanamke ameshajifungua, anarudi kuja kukuta mtoto amemfanana. Inakuwa ni kitu cha aibu. Ukikataa mimba ni kitu cha aibu sana. Kwa kubali kwanza. Yaani mambo yote yale ambayo yatatokea baadaye kubaliana nayo tu, lakini usikatae mimba. Chunguza pia kubali. Ukubali kwa sababu si unajua huyu mwanamke mimi ninapita naye. Kwa umeshapita na mwanamke unajua 1 2 3 ya matatizo hapa, pakitokea tatizo mimi niko tayari kwa sababu niko naye kimapenzi. Vitu kama hivyo. Kuna ndio blaza, ndio hivyo tunakwambia.
Kama hivyo sio?
Yaani ushauri ni kwamba wasiwe wepesi wa kukataa mimba. Mimba waga ikataliwi kabisa blaza.
Mimba wage kataliwe.
Kesho kesho kutwa utajisikia aibu baada ya kuja kukuta mtoto amekufanana kila kitu, copyright.
Si macho ya Rich.
Ndio hicho nakwambia blaza.
Wewe upewa Rich huu.
Amini blaza.
We peleka mtoto huko kwa Rich.
Amini blaza.
La kumalizia kabisa, hivi hii issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wasanii wanatukana tukana ovyo live nini, matusi ambayo yapo clear, hata mtoto wa miaka 7 anajua kabisa hapa ametukanwa mtu. Hii iko poa au ndo style ya kukuza mziki mwaka 2023?
Blaza, niseme kila mtu anatengeneza brand yake. Follow anatengeneza brand yake, Nyago anatengeneza brand yake, wale wa sijui ndo wakina nani Genge Music sijui wanatengeneza brand yao, Emoda anatengeneza brand yake, Dalton anatengeneza brand yake, Wizgenge anatengeneza brand yake, yule sijui anajiita sijui ndo Uncle Vyuma sijui nani, mimi sijafahamu vizuri. Naye anatengeneza brand yake. Kwa kila mtu anatengeneza brand yake maeneo ya umu. Yeah. Kwa hiyo ukiona wanatukanana wenyewe kwa wenyewe, yaani hilo swala mimi kuzungumzia hapana. Ila wanajuana wenyewe wanavyotembea vitu kama hivyo. Mimi hilo siwezi nikalizungumzia sana. Ila kiupande wa mziki, wanakuza mziki kwa sababu watu wanaosikia, fulani amemtukana huyu, tusikie mwingine amemtukana. Maana Wizgenge alianza kumtukana Emoda, baadaye hapo Dalton akaingilia kati, akaachia ngoma imeitwa RIP, RIP Uncle Vyuma pamoja na Emoda. Ina maana ni mambo ya mimi siyaingilii sana, naongea ndio, naongea kwa sababu umeniuliza.
Ni ya kwao sio ya kwako.
Kwa hiyo tuseme anakuza brand yao, ile siwezi nikalizungumzia sana.
Unaweza kaingilia sana huko.
Ndio blaza.
Kwa kufunga kabisa, shemeji yangu hapo ambao tena ni binamu yangu, sister yangu wewe, au sio?
Ndio.
Neno lolote la kufunga exclusive nataka uambie mashabiki, okay, ambao walikuwa wana diss vibaya nini na mpaka muda huu wanaendelea kudisi vibaya taarifa za wewe kuwa mjamzito. Amini kuwa wai kwenye mziki bimdada ya mkai sana. Naomba uambie neno lolote watu kama hao, endapo kama ni ushauri kwa upande wao, labda ni yale ya moyoni nini kwa mashabiki zako, maana iliwa disappoint sana wewe kupokea ujauzito vitu kama hivyo, ijapokuwa tunaelewa ujauzito ni rehema, neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, vitu kama hivyo.
Mimi naweza nikawaambia tu waache kunidisi maana watapotea. Yani waendelee kufanya kazi zao, sio kaa wakikaa wawili watatu wanakaa wananiongelea, yani haiwasaidii kitu. Yani wananiongelea ndo kwanza mimi naendelea kuchapa zangu mwendo, yani maisha yangu yanaendelea kuwa vizuri. Sasa yani hata wewe
Sasa hivi nawaka shemeji yangu.
ukiniongelea yani haikufaidishi kitu.
Ujauzito wa amani ya moyo, yes, sasa hivi unaitwa amani ya moyo. Ujauzito wa amani ya moyo nini, unanenepa nenepa sasa hivi.
Hamna, unanipa ni kawaida.
Asante sana kwa muda wenu na niwatakie mlo mwema bwana. Nilikuja kuwaingilia nini?
Blaza, unajua ni aje?
Yeah.
Muda mwingine unakuja unapigia hata mtu simu blaza yangu. Yaani umefika hapo emergency tu. Yaani huyu hapa yaani tuseme aliniambia anasikia njaa, nikamuita hapa aje apate msosi kidogo. Sasa nimeshangaa nyinyi mmekuja. Yaani hata sielewi.
Tulipata taarifa kuwa mlionekana hapo maeneo ya shule nini mkishuka. Sasa ni kitu ambacho kidogo hakijawahi kuonekana nyinyi wawili mkishare njia. Tukaona da, itabidi tuje tuchukue hela nili udakudaku, unaelewa tena mshambenga huyo ndo alipiga simu, oya, njoo sehemu fulani. Alikuwa ametulia maeneo sijui kwa wakala hapo, kama amempigia simu nimeona njoo na vifaa 1 2 3, nikawa nimeibuka.
Basi poa blaza, mimi ningewaombeni mtupatie muda kwanza kutumia msosi.
Basi poa rafiki yangu.
Kama hivyo.